Bana, tuko na msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting, wazee wa kupapasa square, na haya hapa ni maono yake juu ya mchezo wa leo. Masau Bwire, heshima yako bwana.
Aisi nawe pia bwana, heri ya mwaka mpya.
Safi na salama. Tuzungumzie mchezo wa leo Tanzania na DRC Congo, unauzungumziaje?
Ya mchezo wa leo kwanza ni kipimo ambacho kinakwenda kumuonesha mwalimu Etienne kwamba kikosi chake kikoje, lakini pia kinakwenda kutuonesha sisi Watanzania kwamba timu yetu hii ikoje, ni wapi bado imepungua kabla ya kuelekea kule Kameruni kwenye fainali za CHAN. Na nina imani kwamba kupitia mchezo huu mwalimu atakiweka kikosi katika ubora zaidi. Ataoneshwa ni wapi ambapo bado kunahitaji marekebisho na atarekebisha kabla ya kwenda Kamerun, na hatimaye tutaondoka hapa tukiwa katika hali ya kwenda kupambana kwa lengo la kuitangaza Tanzania kisoka kwamba tuko vizuri kwa sasa. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ninakitamani kwa siku ya leo na ndicho hicho ninachodhani kinakwenda kutokea ni hawa jamaa sisi wa Tanzania tukitumia ile falsafa ya Barcelona ya Bongo kwamba itapendeza tukiwapapasa alafu tukawatingisha tukaja tukawakung'uta tukatoka hapa na matokeo yaliyochanya. Nina imani hiyo itatuongezea morali, itatupa moyo wa Tanzania, lakini pia itawaongezea morali vijana kwamba Watanzania tunahitaji nini wanakoelekea kule Kameruni kwenye mashindano yenyewe. Sisi Watanzania tutarajie mambo makubwa, lakini siku zote matokeo chanya hayaji hivi hivi. Lazima Watanzania tujitoe, tuwapende hawa vijana, tuwashangilie, tuwatie moyo, tusiwe watu wa kukosoa kosoa tu kila jambo. Binadamu kama binadamu anaweza akawa na makosa na mapungufu. Sasa mrekebishe kwa kumshauri, si kwa kumshtumu na kumshambulia. Nina imani kwamba tuna kikosi bora, tuna kikosi imara.
Oh.
Mwalimu ameita wachezaji ambao ni vijana wenye uwezo, nina hakika katika hilo. Tumsapoti katika hilo mwalimu, tuisapoti timu katika hilo, tuwape kila aina ya sapoti ambayo inatakiwa katika kuhakikisha kwamba tunafikia mafanikio. Kwa hiyo tujitokeze Watanzania, tuwashangilie vijana, tuwatie moyo, tuwe kitu kimoja, kwa sababu hii ni timu ya taifa.
Ndio.
Hii si timu sijui ya huku au ya kule, hii ni timu ya taifa ya Watanzania wote. Kwa hiyo Mtanzania ambaye ni mzalendo katika masuala haya ya michezo na hasa katika soka, lazima ataipenda hii timu, ataishangilia na ataipa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba kile tunachokihitaji ambacho si kingine zaidi ya ushindi tunakipata kuanzia leo, mchezo wa kirafiki dhidi ya DRC Congo, lakini pia huko Kameruni katika fainali za CHAN.
Sawa, kesho kuna Dar es Salaam Derby na Mia Zanzibar. Kama mdau wa soka, mchezo unaozungumziaje kesho visiwani Zanzibar, Simba na Yanga?
Namtakia ushindi atakayeshinda. Yaani huyo atakayeshinda, namtakia ushindi atakayeshinda.
Nani sasa? Wewe ungependa nani ashinde kesho?
Yaani yeyote atakayeshinda mimi namtakia ushindi.
Sasa unauzungumzaje lakini mchezo? Ukiachilia mbali mshindi, unauzungumzaje mchezo?
Mchezo wa Simba na Yanga siku zote unafahamika. Unaweza mkapiga kelele sana lakini dakika 90 zile zikaonesha tu hali ya kusuguana, ya kupambana, ya nini, mambo ya hapa na pale, lakini usiangalie kandanda lile ambalo liko katika ubora wake. Na ndio sababu nakwambia mimi namtakia tu mshindi atakayeshinda. Nimuombe Mungu tu anijalie, sababu nimepanga na mimi kuwepo Zanzibar kesho kushiriki fainali hii ya mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi, ili na mimi nishuhudie mbashara nini wanakifanya vijana hawa. Kwa hiyo nirejee kusema mechi ya fainali Kombe la Mapinduzi, Simba na Yanga, mimi kama mimi Masau Bwire wananiita Masau Uliga Bwire, nimtakie ushindi atakayeshinda na ongera huyo atakayeshinda.
Asante sana.
Kila la heri.